Sako kwa bako hadi tamati katika taarifa hizi. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Polisi wanawasaka wezi wa mifugo kutoka eneo la Samburu Mashariki ambao wanadaiwa kuwaua wachungaji watatu kwa kuwapiga risasi na kisha kutoweka na mbuzi takriban 800 katika eneo la Kamanga kwenye mpaka wa Samburu na Isiolo.
Kwa muda sasa kumekuwa na misururu ya uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti za Samburu na Isiolo, wakati mwingine ukisababisha vifo. Kisa cha hivi majuzi kikisababisha vifo vya watu watatu na wizi wa mbuzi takribani 800. Kadhalika, mmoja wa majeruhi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Baada hiyo wiki ingine tuliweza kuzika mtu hapo mahali inaitwa Kubifone. Hiyo ndio tunapotesha maisha watu kila siku. Tunaapili kwa serikali ya Kenya, kwa sababu hata sisi ni wa Kenya. Jambo kama hii ambaye inafanyika, kama sisi ni wa Kenya, iweze kukoma.
Akithibitisha kisa hicho cha Jumatatu jioni, kamanda wa polisi kaunti ya Isiolo Joseph Kigen, ambaye anaongoza operesheni hiyo, amewahakikishia wenyeji kuwa polisi watahakikisha mifugo walioibwa wamerejeshwa na wahalifu kukamatwa.
Walituambia sisi tuweze kurejesta bunduki ile tuko nayo. Sisi ni wakarimu, tumeenda kurejesta bunduki pamoja na ile KBR tulikuwa nayo. Tunaambiwa hiyo bunduki inachekiwa irudishwe, tulirudishwa, iliwekwa kwa amra. Si tulibaki mkono hivi na wengine walibaki na bunduki. Hiyo bunduki ndo wanamaliza sisi, hiyo ndo inafanya mali yetu ziende karibu kila siku.
Ni desturi ambayo imefanywa biashara na vikundi vya kihalifu ambavyo angalabu huvuka mipaka ya kijamii, huku baraza la wazee katika kaunti ya Isiolo likitoa wito kwa serikali ili uchunguzi ufanyike na haki itendeke.
Kila siku tunakosa mali, tunakosa vijana, kila siku tunazika watu. Je, sasa ile serikali ile ya kaunti ya Isiolo ni serikali gani iko na ya Samburu iko serikali gani?
Wizi wa mifugo baina ya kaunti hizo mbili umesababisha maeneo hayo kufanywa uwanja wa vita, huku serikali ikilaumiwa kwa kutowajibika.